Chanjo sasa hivi ni muhimu na ndio inamaliza mchezo, na kwa sababu tumepata fursa ya kujifunza kutoka kwa wenzetu, kama nilivyotoa mfano wa nyani. Binadamu ameongozwa na nyani kugundua mambo mengi. Kwa hiyo wale wenzetu wameanza kuzitumia na sisi tukawachungulia hivi. Tumeshapata amani na confidence ya kusema kwamba tunataka tuwe kama nchi fulani. Sasa hiyo nchi si imeshachanja sana. Ndio maana unaona sasa hivi wale hawavai mabarakoa, wanacheza tu mpira, wanapanda tu kwenye mabasi, kwa sababu tayari sasa hata wakiumwa hawaogopi, hawaendi kwenye maoksijeni, hawaendi kwenye kifo.
Ila wataumwa.
Kuna watakaoumwa, kuna ambao hawataumwa. Ni kama surua, watoto tunawachanja. Surua hii unakuta pamoja na kwamba tunachanja, tunapata kesi za surua. Ukimuuliza mtu umechanja, ndio nimechanja. Kwa nini seroconversion haikutokea? Sasa hiyo ni kitaalamu. Askari hawakutengenezwa au wametengenezwa kidogo. Ukichukua mililita moja ya damu unakuta mwingine wako 100%, mwingine kwa 50%. Kwa huyu mwenye 50% ataumwa surua, lakini haitakuwa surua kali. Mwingine ambaye zero kabisa ataumwa surua kali mpaka anaweza kafa.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo ni ya kisayansi. Sasa watu wawe na utayari wa kusikiliza. Sasa watu wanapokuwa hawana utayari wa kusikiliza, inabidi utulie kidogo wapate utayari wa kusikiliza.
Ndio katika kukosekana kwa utayari nafikiri ndio hapo tumekuona kama umegeuka geuka tu hapa katikati.
Ni kweli.
Kumbe kuna mambo kidogo tulipaswa tukupe nafasi utueleze kwamba jamani, nyungu endeleeni kukunguta kama Jafo na Msukuma, hatujawakataza.
Ya kisalama. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yule wa nyungu sio huyu.
Kashabadilika, unaweza ukashangaa kupi matokeo mazuri.
Na huyu mheshimiwa waziri na dalili zake na utofauti na yule wa kwanza.
Na dalili na zenyewe zinabadilika. Sasa hivi utaweza kuona dalili zake mwanzo kama alikuwa anakuja classic na mafua na kikohozi.
Okay.
Sasa hivi unaweza usione mafua wala kikohozi.
Mm.
Ukasikia mwili unalegea tu, unasikia tu unachoka, kizunguzungu, tayari ukija mtu mwingine ambaye haelewi vizuri kwa mazingira ya sasa, kwa sababu hata diagnosis huwa tunajipanga kwa mazingira ya sasa. Ni kitu gani kwanza nikifikirie? Mtu ataanza kusema mimi nasubiri akohoe, nasubiri tu ya mafua.
Mm.
Mwingine akakwambia hapana, hiyo ni atypical form ya COVID.
Mm. Okay.
Hasa ndio madaktari wabobezi sasa tunaosema njoo kituoni. Wewe unaweza kuwa unahangaika, unaharisha labda kwa mfano, au unasikia kizunguzungu labda kwa mfano, au unaweweseka.
Mm.
Kwa zama hizi lazima tuseme kwamba je, hii sio COVID?
Mm.
Tuanzie kwanza hapo. Kwa hiyo tunataka wananchi watuelewe. Tuvae barakoa, tunawe maji tiririka kwa sabuni, sanitizer tubebe, tuepuke misongamano isiyo ya lazima, na ukienda kwenye msongamano wenye lazima uwe na barakoa zako na vitu vyote hivyo, maisha yaendelee.
Sanitizer.
Lakini tunaangalia hata misongamano mingine sasa hivi tunaitazama, watu wanakwenda kwenye mziki. Hivi kweli kwenye kipindi hiki lazima uende kwenye mziki jamani?
Mm.
Wewe gari limejaa, alafu na wewe unapanda unakaa humo humo. Hivi kwani mkishuka mpaka msukumwe? Sasa tunataka ukiingiza force wakati wowote, force ya kwanza itokee ndani ya uelewa wa mtu na moyo wa mtu. Inakuwa ni heshima. Hii kimbizana kimbizana huwa inakuja wakati wa mwisho inakuwa hamna option. Kwa hiyo tuna invest sana kwenye elimu na nyinyi mtusaidie.
Mm.
Nilitaka niliweke hilo la uchambuzi wa jinsi ya kupigana. Unapoenda vitani, hata kama una bunduki na mashine gani kalikali, lakini hujazuia kubeba kisu. Kuna komando mmoja wakati anapigana na magaidi Nairobi. Yaani alikuwa na vibuyu, ana visu, ana marungu, ana pisto, ana AK47, ana sarakasi, ana ngumi. Anakwenda mle kupigana kwa sababu silaha moja ikifeli unachukua nyingine.
Mm.
Sasa hatusemi kwamba nyungu tutupe, hatusemi kwamba bidhaa za tiba asili tutupe, tunasema beba vyote, nenda mstari wa mbele.
Good morning. Habari za asubuhi.